Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na FAHYMA pamoja na RAYVANNY. FAHYMA pamoja na RAYVANNY. Jamani, ukisikia penzi limenoga, penzi limetaradadi, penzi limeiva, penzi limekolea, penzi limetakata, basi ni la RAYVANNY pamoja na FAHYMA. Kiukweli hawa watu sasa hivi wanaonesha kujipenda sana, tofauti na vile mwanzo walivyokuwa wakiishi. RAYVANNY sasa hivi na FAHYMA wanaonekana wanajipenda kwa dhati, yani si ile kunafikiana kuchekeana kichina. Wangelikuwa wanachekeana kichina, maana yake ni kwamba wasingerudiana, kwa sababu RAYVANNY alikuwa tayari kasha move on, kashakutana na warembo wengine na nini, unaona bwana, so asingeweza tena kurudi kwa FAHYMA kama walikuwa hawapendani, kama wangekuwa hawapendani. Lakini kwa sasa hivi natumaini kabisa watu wanapendana kwa dhati, ndio maana unaona wapo pamoja, wanacheka, wanafurahi, wanafanya vitu vya msingi, wanafanya nini na nini, unajua zile. Kwa hiyo ni watu fulani hivi safi kabisa ambao penzi lao linaonyesha kuwa mfano, na watu wengi pia wanasema kwamba wa kuigwa ni FAHYMA kwa sababu FAHYMA alionyesha ustaarabu wa kufa mtu. FAHYMA alionyesha ni mtu fulani hivi ambaye ni mvumilivu, asiyependa drama, asiyependa skendo. Ni mtu fulani hivi ambaye hata kipindi ameachwa na RAYVANNY hakuonesha kuwa na mwanaume mwingine zaidi ya kumsubiria RAYVANNY katika maisha yake. Watu walimcheka sana, watu wakamwongea sana, lakini FAHYMA alivumilia yote. Unaona bwana, alivumilia yote na alikuwa anaona anajipa matumaini kwamba bwana, siku moja RAYVANNY ataweza tu kurudi kwangu, na kweli hiyo siku imefika na sasa hivi wamerudiana. Hicho watu wengi sana wanamsifia FAHYMA kwamba ni mtu fulani hivi ambaye ni mvumilivu, ni wife material. FAHYMA baada ya kuona RAYVANNY kaweza kuposti picha mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram, amekuja hapa tu na kumwambia you are my life, wewe ni maisha yangu. Akaweka emoji za makopakopa kama yote. Yakaja akasema FAHYMA beautiful thing. Mwingine pia akaja akasema kwamba FAHYMA unapambana sana dada yangu, akizingua basi tena. Kwa sababu kwamba FAHYMA ila umejua kumuua Paula ise, yani kwa mateso haya hata Mario hapozi. RAYVANNY akaja akamjibu FAHYMA kwa kumwambia kwamba yes, my life. Akaja pia akawekea na emoji ya love love. Kwa hawa ni watu ambao sasa hivi wanajiita wewe ni maisha yangu, wewe pia ni maisha yangu. Akaja akasema FAHYMA tamba mama tamba wa kwetu, hatuachwi moja kwa moja sisi, kwamba hatuachwi moja kwa moja sisi, labda tukuache wewe. Anasema kwamba umeweza haswa. Mwingine pia akaja akasema kwamba FAHYMA hapo chui Kigoma mwisho wa leli, hivyo vingine ni vituo vidogo vidogo. Kwa sababu kwamba kaka umetumia mganga gani aisee? Mwingine pia akaja akasema kwamba RAYVANNY our life. Kwa sababu kwamba FAHYMA na wewe mchole basi. Kwa sababu kwamba FAHYMA Mungu akubariki mamako, Mungu abariki mamako alokuzaa, umefundwa vyema. RAYVANNY atoa raundi hii, hakuna mchezo. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kabisa ataweza kuoa. Kwa sababu kwamba hawezi, yani yupo kwa maumivu hatari. Mwingine pia akaja akasema kwamba RAYVANNY sasa my life, my life, hamna jina lingine, hamna jina lingine jamani. Anasema kwamba mimi nawapenda lakini from Kenya. Pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema yupo kwa Mario lakini akili yake haipo kabisa Paula. Kwamba bwana Paula yupo kwa Mario lakini akili yake ipo kwa RAYVANNY, au sio? Anasema kwamba RAYVANNY, Mungu ni mwema siku zote, nafurahia sana kipindi hichi, lazima waelewe. Kwa sababu kwamba FAHYMA mapenzi kama yote, du, nafurahia sana kipindi hichi, nadhani ulishaelewa anasema. Kwa sababu kwamba FAHYMA peace brother RAYVANNY, FAHYMA ni peace brother. Tangu urudi kwake umependeza na kuwaka. Anasema kwamba huyu ni mtoto asiyekuwa na nuksi. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba FAHYMA, kwa sababu kwamba kwa hiyo umekuja kugundua kuwa kule ulikuwa unaliwa tu hela, si ndivyo? Yakaja akasema mimi ndo FAHYMA, kwamba mimi ndo FAHYMA, ningekupatia wiki moja kama atakuunga ndoa, kwamba kama atakuunga ndoa basi nako huyu sijui ameandika nini jamani.
Kwamba basi nako kanaombwa msamaha mara moja kanakubali. Anasema muigeni Kajala mpaka gari mbili zilidunda. Oh. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Akasema kwamba kaa kimya wewe. Usifikirie labda wanawake ndo wana moyo wa chuma, ungelikuwa huna pesa. Mwingine pia akaja akasema Fahyma ni mwanamke wa pekee sana, mwanamke mpole asiyependa drama. Sema kwamba huyu bwana ndo real definition of mom and wife. Nawatakia yote mema katika maisha yenu. Mwingine pia akaja akasema kwamba shona mdomo wewe mdangaji. Anasema kwamba ingelikuwa ni Fahyma ndo alifanya ujinga wako, ungemtungia na kawimbo, mdangaji mkubwa wewe. So huyu hapa anamlaumu RAYVANNY kwamba bwana RAYVANNY right, kama mambo ambayo angelikuwa anayafanya mambo ambayo RAYVANNY alikuwa anayafanya angeyafanya Fahyma, je angerudiana? Mwingine pia akaja akasema kwamba nakuelewa sana, upo upande wangu, mwanamke jasiri sana Fahyma, Mungu amtunze. Pia akaja akasema yani Fahyma ni mfano wa kuigwa. Huyu mwingine pia akaja akasema mganga wa Fahyma ni kiboko, kwa sababu kwamba tunataka renji kwa Fahyma wetu. Pia akaja akasema mganga wa Fahyma namtafuta. Mwingine pia akaja akasema mganga wa Fahyma anatokea wapi jamani? Kwa sababu kwamba nguvu ya kuacha huyu mrembo wewe RAYVANNY ulitoa wapi? Kwa sababu kwamba ndo ulimwachiaga kwanza nini? Au mlikubaliana kila mtu aonje sehemu mbalimbali ndo mrudiane tena nini? Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu anasemaje huyu? Anasema huyu tumwambie ukweli ama tumwache kwanza dunia imfunze. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje? Anasema kwamba chora mzee, hauna neno. Kwa sababu kwamba hongera sana kaka kwa kuweza kumchora mpenzi wako tatu. Kwa sababu kwamba wakukuchora unaye, kwamba wakukuchora unaye au una mbwera mbwera tu. Okay, akamtagi pale rafiki yake. Anamuuliza rafiki yake kwamba na wewe unaye wakukuchora au una mbwera mbwera tu. Kwa sababu kwamba nakukumbusha tu kaka, mali zako mwandike mama yako, utakuja kunishukuru siku moja. Mwingine pia akaja akasema punguzeni kuswampa ili kuwapung. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona kama utumwa wa hisia jamani, kwa sababu kwamba nikikumbuka futa naishiwa nguvu. Kuna siku ambapo Fahyma aliweza kucomment kwa RAYVANNY kipindi ambapo RAYVANNY alikuwa na Paula, alafu RAYVANNY akamwambia futa. Lakini by the way alikuja kuiclear hiyo. RAYVANNY alisema kwamba wao wameshaga zoea kutaniana sana na Fahyma. Kwa hiyo hata pale kwenye comment ile section alimwambia futa in form of masiala, lakini sema watu ndio hivyo, akaona kama RAYVANNY ni mtu fulani hivi ambaye hamtaki kabisa Fahyma katika maisha yake. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.